Ziara ya leo tulianzia Matunda tukakagua mradi wa ujenzi wa soko, tumekuta liko asilimia 75. Tumetoka pale tumekagua mradi wa ujenzi wa ghala kata ya Lupa uko asilimia 85, na mkandarasi ametuahidi baada ya wiki 2 ule mradi utakamilika. Tumetoka hapo nimekagua mradi wa ujenzi wa kituo cha afya Isangawana. Kweli niwapongeze sana mkandarasi pia na uongozi wote wa halmashauri kwa usimamizi mzuri. Tumekuta kituo kimejengwa vizuri cha kiwango na tumeahidiwa tarehe 21 ule mradi utakamilika na kazi zitaanza pale. Tumekuja kukagua mradi wa ujenzi wa zahanati Matwiga kwa tathmini kwa asilimia 70, lakini kwa ahadi ya injinia na mkandarasi kwamba baada ya wiki 2 mradi ule utakuwa umekamilika, lakini tunavuka malengo. Tumeona kabisa majengo yamejengwa kwa kiwango kizuri, na niwapongeze sana sana kamati yangu ya fedha kwa usimamizi mzuri. Pia nimpongeze mkurugenzi wangu, amekuwa ni mtu wa kuamka, amekuwa ni mtu wa kutembea na kamati yake wamekuwa wakifanya kazi nzuri. Na pia nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa fedha alizotuletea katika kata ya Matwiga yenye thamani ya milioni 800 ukijumlisha. Kituo cha afya pale Isangawana kuna milioni 460. Kija na Matwiga ni milioni 280. Kwa hiyo ukijumlisha hapo ni fedha nyingi. Na kwa watendaji wote zile fedha wametendea haki, na nimeona tunajenga sasa hivi majengo yetu wilaya ya Chunya kwa kiwango cha juu tofauti na nyuma. Kwa hivyo nichukue rai kwa hasa mainjinia wangu wao wanafika kwenye mradi hii ili ikamilike kwa wakati. Nadhani mwezi wa saba huu kila mradi tumeahidiwa mwezi wa saba utakamilika ili wananchi waendelee kutumia hii mradi. Kwa hayo mimi naona sina la kusema zaidi ya kuwapongeza tu watendaji wangu wa kazi, pia madiwani kwa usimamizi mzuri wa miradi yetu ambayo iko katika halmashauri yangu ya Chunya. Taswira kubwa ni kwamba sisi tuko tayari, yaani serikali ipo kuwatumikia, na ninaamini tumetembea miradi mingi ya afya ambayo ikikamilika wananchi watapata huduma ya afya pale. Tutapunguza msongamano mkubwa wa kuja kwenye hospitali yetu ya wilaya, wao watakuwa wanapata huduma huko. Mfano kama pale Isangawana tumepokea vifaa vyenye thamani zaidi ya milioni 300 viko pale, wanasubiri tu jengo likamilike. Pale pana jengo la maabara, pana jengo la kufulia, pana jengo la mochwari. Kwa hiyo huduma za mochwari Isangawana sasa hivi zitaanza kupatikana katika kata ya Matwiga. Ukiangalia na hapa Matwiga wamepokea tayari vifaa tiba vya milioni 38. Tumepokea mafriji ya kutunza dawa, tumepokea vitanda. Kwa hiyo vitu yani vitu vyote kwa pamoja, wananchi waamini kwamba serikali yao iko kazini na iko kwa ajili ya kuwatumikia, na tunawaomba hii miradi tunayoikamilisha basi na wao wafike wapate huduma, kupunguza safari ndefu kutoka hapo kwenda kwenye hospitali yetu ya wilaya.
Tangazo. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chunya anawatangazia wananchi wote kwamba
Ardhi hii ndiyo amani ya nchi yetu. Tunawajibika kuwa makini sana kwa namna tunavyosimamia sekta hii ya ardhi. Swala la usajili wa ardhi sasa ni hitaji la lazima, hivyo twendeni tukasajili ardhi yetu.
Tunatekeleza maono ya Mheshimiwa Rais kwamba wananchi wote vipande vyao vitambuliwe, vipimwe, baadaye visajiliwe ili kupunguza migogoro na kuongeza thamani ya ardhi katika maeneo hayo. Marufuku kununua eneo ndani ya wilaya ya Chunya pasipo kuiona idara ya ardhi. Tunaendelea kufanya vizuri, ndio maana unaona Chunya hizi imetulia, na tunaomba ushirikiano kwa wananchi wote wa Chunya, tuendelee kushirikiana pale ambapo tunakuja kutoa huduma ya ardhi. Kwa hiyo nipende kutumia nafasi hii kuwakaribisha wananchi sana idara ya ardhi, ofisi ya mkurugenzi muda wote iko wazi.
Limetolewa na mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Chunya.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.